Rais William Ruto amewataka wanasiasa kujiepusha kutumia njia za mkato kuingia mamlakani, akisema Kenya ni nchi ya kidemokrasia ambapo wananchi huamua hatima ya uongozi wa taifa hili. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado ambapo alizindua kituo kidogo cha umeme cha Kimuka kitakachohudumia zaidi ya wakazi 600,000 huko Karen, Dagoretti, Kikuyu, Kabete, Ngong, Matasia, Magadi na Ngemwa. Rais aliwakumbusha viongozi kuwa wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa bidii, wakijua kwamba watakabiliana na wapiga kura mwaka 2027 kuwajibika kwa muda wao wa uongozi. Aidha, Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya na viongozi kujiepusha na vitendo vya unyanyasaji vinavyodhoofisha amani na utulivu wa nchi.
Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, si ndio? Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange,